Ili wale watu tukiwapelekea nguo watafarijika na sisi tutafarijika. Tunapenda mfano wa kuigwa wa kijana huyu Bwana Kazoba. Tunashukuru sana sana sana. Na jana tumetangaza, tumezindua jambo hili, tumekusanya vitu mbalimbali ikiwemo sabuni, na asubuhi tumekusanya vitu. Bwana Kazoba alivyosikia jambo hili kutoka Mwanza akiwa safarini Arusha, ametuletea unga kama hivi mnavyoona, ametuletea viatu vizuri kabisa. Onyesha cha mwisho, viatu vizuri kabisa. Na zoezi hili tulioanza jana, Bwana Maharuki Rashidi naye atuletee viatu kama hivi. Msaada huu tuufunge Alhamisi, lakini watu wengi wameniambia tuufunge Jumamosi ili Jumapili nikae na wenzangu tujue tutaupeleka lini, lakini ni kati ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano ndio tutaupeleka. Na tayari tumeshapata namba za mkuu wa wilaya na tumejua kutoka hapa mpaka Ikwiriri ni kilomita 145. Hizi ni jitihada za kutafuta usafiri wa kwenda, lakini pamoja na hayo sisi tunaye mratibu wa mkoa, tunaye mratibu wa wilaya, wote hao itabidi tuwashirikishe na baadhi ya watu wa tiba asili tujue tuupeleke lini. Tumepata kushiriki, ilikuja corona hapa, tuliambiwa tuwape watu mafusho na tuwafundishe namna ya kutengeneza. NIMR ilituagiza, ni sawa sawa na serikali, waambieni watumie malimao, wajifushe mkaratusi, na hivi vitu vikawa vinapatikana kwetu. Kwa hiyo nafikiri tuna mchango mkubwa katika jamii kiasi ya kwamba serikali inatuthamini, na ndio maana imetuundia wizara ya kwetu peke yetu ya tiba asili na tiba mbadala
Chini ya Wizara ya Afya.
chini ya Wizara ya Afya. Mwenzangu Bwana Shumbusho, wewe mnaye toa shukrani zako.
Kwanza kabisa wote waliohusika kwa jambo hili Mwenyezi Mungu awalipe, make kutoa ni moyo si utajiri. Na bado tunaendelea kupokea na mwisho ni Alhamisi, lakini bado nafasi hipo, ila ambacho hatupokei ni pesa. Kwanza Bwana Kazoba, nakushukuru sana, mtu wa nyumbani, ujali ukabila wala nini, unajali uungwana na utu kutokana na wenzetu jinsi walivyoathirika kwa matatizo haya. Umeunga mkono na wengine wameunga mkono. Frame zote za Kariakoo, wahusikaji wa dawa wote wameunga mkono, na Allah awalipe kwa kile walichokitoa, awaongezee pale pahala walipotoa. Na wengine wote wakina mama na wadau wengine wote waliohusika kwenye jambo hili, Mwenyezi Mungu awekee wepesi katika mambo yake, na hidaya hizi na hakika kwamba hazifutiki. Tumewekeza mbele ya Allah na Allah atatupa, tuseme amina.
Kwa majina maarufu naitwa Dr. Kazoba, ni mkurugenzi mtendaji wa Kazoba International Herbal Product, ambao tuna kauli mbiu inasema afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Leo nikiwa mkoani Dar es Salaam, nimefika hapa kwa mzee wetu hapa Kariakoo, mwenyekiti wa tiba asili Mzee Rajab. Tumefika kumsapoti kwenye tangazo aliloweza kulitoa, maana tunafahamu na tunatambua, ndio maana tumekuwa tukiwa beneti sana na swala la kuhusika na swala la jamii, kwa sababu sisi tunahusika na tiba, na tiba ina mjumuiko wa vitu vingi ikiwemo chakula, mavazi kama ambavyo tumeweza kufanya, lakini kumwabudu Mwenyezi Mungu, jambo ambalo mzee wangu anatekeleza na wengine wengi. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho kinafanywa ni tiba za afya ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, kwa sababu tuko kwa mjibu wa sheria, tumeona ni vyema zaidi kuisupport serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kuweza kuhakikisha tunatoa sapoti zetu za kwenye wahitaji kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika uwaki sawa, na tutaendelea kumuunga mkono kadiri inavyowezekana. Asante.